Kidogo mshindaji.
Poa bro, niambie.
Poa zako.
Fresh, pole na kazi.
Asante. Vipi shemeji yako yuko wapi?
Alikuwepo hapa muda si mrefu, ameingia ndani mara moja.
Okay. Punguza sauti basi hiyo, nahitaji utulivu juu yani, na kazi za watu kibao zinanisumbua.
Anasikiliza leo.
Baby.
Hey.
Vipi, kwa sababu gani umerudi hujaniambia?
No baby, nimerudi nimemuuliza shemeji yako ananiambia uko ndani. Sasa nikaona nisikusumbue nimalize kazi zangu, alafu ndo nikushtue.
Kwa nini? Sasa baby, lakini si ungeoga ukala alafu ndo ukaja kumalizia kazi zako.
No, baby, ngoja nimalize tu hii kazi kidogo, alafu ndo nje nioge nikae.
Unajua mimi sijala nakusubiri wewe.
Real? Oh, basi nipe dakika 15.
Kweli?
Yeah.
Nakupa 20.
You are crazy.
Nakusubiri.
Okay, poa. Kiaje?
Sema bro, siku nyingine wewe unaniambia naosha gari usiku bwana, mimi asubuhi nakuwa nachoka unaniamsha.
Dogo sometimes mwenyewe jitume. Ukiwa na gari kubwa zaka mrudi kazini chafu naosha. Mpaka niko mtu kupiga simu. Wewe unakuwa unafanya nini hapa? Au unataka unashinda hapo unacheza game nini ndio unachokitaka sio?
Zaka, chai tayari.
Ah, babe, come on, niko nje ya muda isee. Nitakunywa chai mbele kwa mbele, please babe. Nishachelewa muda huu. Sawa.
Tena.
Nataka niwahi kazini.
Zaka, wewe kazini lakini chai iko tayari mezani.
Baby, please. Hebu jaribu kunielewa. Niko nje ya muda. Sawa, nitakuja nitakula hata mchana.
Utakula mchana, usiku nimeweka chakula hujala, nimekuta asubuhi nimekimwaga. Saa hizi nimetayarisha chai hutakunywa. Yaani
Come on, baby. Nachoka na kazi mpenzi wangu.
wewe ni mwanaume aina gani?
Baby.
Ina maana huli wewe, unakula wapi?
Nakula popote, mimi kula si tatizo, tatizo ni kazi zangu. Umenielewa? Bila kwenda kazini hutopika humu ndani wewe.
Okay, kama kula sio muhimu, kwa nini kila siku unapiga kelele kwamba nikae ndani nikupikie? Alafu kitu ninachokipika hutaki kukila.
Baby, wewe kukaa ndani bado una vitu vingi vya kufanya kama mwanamke. Umenielewa? Kwanza nidhani ungenipongeza mimi swala la kutaka kwa kazini. Niko busy, nitakula mbele kwa mbele, nitakuja nitakunywa. Si ipo tu.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mpishi nisiokuwa na malipo, sio? Ili mradi tu uone nikiwa nahangaika jikoni.
No. Uko naenda mbali sana.
Unanikosea Zaka.
Wewe ni mke wangu, hauko tu kwa ajili ya kupika. Bado kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ukae humu ndani kama mwenye nyumba ushughulike navyo. Swala la kupika lipo tu. Sawa? Naomba niwahi niende kazini, kama kula nitakuja nitakula mchana basi. Sawa?
Unanikosea.
Wewe, hicho unachokipika kinatokana na kazi ambayo unafanya mimi. Kwa hiyo nidhani ungenipongeza napokuambia nawe kwenda kazini na usingenikalisha mpaka muda huu. Chakula sikipo tu nitakula.
Ila kiukweli bro, unamkosea sana shemeji. Kwa nini umtendee haki na yeye mpe upendo basi?
Upendo. Unajua maana ya upendo? Do you know what the meaning of love? Do you? Unajua maana ya ndoa wewe? Kwa sasa hivi ushakuwa mkubwa unanifundisha kaka kwa mapenzi. Una PhD za mapenzi. Wait. Kwanza yanakuhusu nini haya? Look at you.
Mnavaa suruali mabana mapaja kama dada zenu, mnaeka hereni, mnavaa vitu kibao kichwani. Unataka kuolewa? Eti mablaza mimi. Ndio maana mnajichubua watoto wa kiume sasa hivi. Pumbavu, sikusikie tena.
Vipi shama?
Poa mzima.
Vipi, mbona umekaa kinyonge nyonge?
Ipo tunajisikia vibaya bado.
Cha uvivu, sina kujua wewe.
Uvivu wapi? Hapa nimekaa mpaka kujipikia chakula nimeshindwa. Njaa inaniuma lakini niko hoi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata chakula hamna.
Hamna chakula, sijapika.
Kwa hiyo leo umeamua kutufungisha.
Nimechoka.
Haya bwana, acha mimi nikakuandalia.
Unajua kupika?
Ah, wewe subiri. Ah, nimekuandalia na wewe maisha yako. Karibu.
Leo umepika?
Eh, nakwambia sasa.
Kwa hiyo kwa ndani tunakaa na watu wanajua kupika, wanafanya makusudi.
Ah. Hiyo imetokea tu leo. Vipi mabaya?
Kupika sasa hivi ndani zamu kwa zamu.
Ah, hamna kitu kama hicho shemeji.
Ndio.
Hiyo imetokea tu leo. Wewe unataka kufanya kila siku?
Zamu kwa zamu. Tena hoho carrot.
Karibu.
Ana.
Ya.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa mzima.
Niko poa. Vipi mgonjwa mwenyewe ndio wewe?
Mambo.
Nacheka hivyo.
Naumwa mie. Nacheka mimi naumwa na niambia nacheka.
Una raha ni kupitiliza.
Mambo.
Vipi, karibu.
Poa, vipi?
Bye.
Asante.
Hey, naomba juice basi.
Ya, bye. Poa.
Shoga. Namuona Eric. Anazidi kung'aa kila kukicha.
Ai, mwenzangu shemeji yangu mwenyewe.
Ila shoga yangu na shemeji yako ni mzuri. Yuko smart. Ana madimpo yani anatamanisha je.
Ana umeanza. Sitaki mambo hayo. Nakujua manake.
Ah, bwana we.
We nakujua. Sitaki mambo hayo.
Kausha bwana. Ah.
Toka huko muone. Nenda.
Ah.
Karibu haya.
Safi tu.
Mambo.
Basi nimekuja mkuku mkuku mwenzio, unajua unaumwa tabani uko kitandani.
Unajua nini babe? Yaani maisha yangekuwa kila siku yako hivi, wala hakuna mtu angekuwa agombana mwenzie. Maisha yangekuwa mazuri kabisa kila siku.
Sasa mke wangu, nisipofanya kazi utakula nini? Si lazima nifanye kazi ndio mpate kula.
Najua. Lakini baby, kwa kipindi hichi ambacho niko mwenyewe tu nyumbani, naona kama natumia muda mwingi kuwa peke yangu vile, nakuwa sina company. Kwani usiniruhusu tu nirudi kazini?
Hapo mwanamke nikwambiaje? Ha? Hata siku moja usijaribu kurudisha hiyo mada ya kurudi kazini. Ni kitu gani ambacho upati? Si unapata kila kitu? Ha? Wewe ni mke wangu, nimekuwa nataka ukae ndani unipikie na kusikiza ninachokuambia mimi. Kama mmeo. Unataka kurudi kazini kunisaliti, si ndio? Unataka kurudi kazini kunisaliti na kuuliza wewe? Si unapata kila kitu? Kuna kitu nakosa ndani? What's wrong with you? Damn. Hello? Yeah. Ndio. Okay.
Basi sawa, right now I'm on my way. Okay. Hey, nimepata dharura, inabidi nirudi ofisini mara moja sasa. Ya hapa mtachukua taxi. Nikwambia nitamaliza, sawa? Take care.
Shemeji, acha masiara bwana. Kuna kazi muhimu najua nataka nifanye. Niachie bwana.
Ndio michezo yako ile shemeji yako eh?
Hamna, hata hivyo umenisurprise.
Okay.
Ndio maana nimefanya hivyo. Karibu kiti.
Vipi? Shemeji yako nimemkuta?
Mbona shemeji Alice ameniambia kwamba anakuja kwako. Hamjaongea katika simu?
Ningeongea naye ningekuuliza.
Mimi sijajua bwana. Mimi kaondoka hapa kaniambia kwamba anakuja kwako. Labda umcheki katika simu tena.
Shoga vipi? Upo wapi? Niko nyumbani kwako hapa na shemeji yako. Nyumbani kwangu. Surprise. Bwana fanya urudi. Okay, basi nipe dakika 0 tu nafika hapo. Haya, poa.
Hivi una nini lakini unajua umenishtua?
Kazi zako shemeji wewe muoga sana.
Hata kama lakini sio kunishtua hivyo.
Sasa unaogopa nini wakati uko nyumbani kwako?
Fanya hivyo bwana.
Ndio maana siku zote nakwambia wewe unafanya mazoezi.
Hata kama lakini wewe ulipokuja kunishtua unafikiri.
Kazi zako na wewe pia muoga sana. Sasa ukifanya mazoezi unakuwa ushtuki kiboya boya, unakuwa strong.
Haya, njoo kaa hapa.
Sikiliza basi. Mimi na surprise yako leo, ila fumba macho kwanza.
Sijafumba macho tu umenishtua hivyo, nikafumbe na macho tena. Nikute umeniletea mimi sijui nini. Macho sifumbi.
Hii serious sasa. Kama unataka kufumba macho mimi sikupi.
Macho sifumbi.
Ila I promise. Ni kweli serious shemeji. Sana yani.
Ukinishtua.
Mimi na zawadi yako kweli, fumba macho. Fungua macho.
Kwa hata hizo njia za nyuma kweli.
Haya, ngoja basi naleta vitu vingine.
Hapo. Yaani sasa bwana yule mimi aliponichekesha ni kitu kimoja tu shemeji. Mimi nashangaa mtu kaamka. Akaanza kufikiria sio alikuwa anafikiria kitu gani. Sasa mwendo alikuwa anaondoka nao. Anaenda hivi. Akafika mbele si akaunga moja kwa moja bwana.
Akaanza kutembea.
Sio kutembea, yani pale akiona anajifanya kilema, akawa anaenda hivi sasa. Sasa mbele nduki.
Kakimbia.
Moja kwa moja.
Unaenda wapi? Eh? Mbona ndoka njoo endelee kuongea. Eh? Sasa kueleza hiyo mbona leo kwa simama hapo?
Basi mpaka nimesimama. Karibu ukae.
Ah, sasa wewe unamjibia kama nani unataka kujua? Na kuuliza wewe, mbona simama simama hapo unijibu?
Hamna, nilikuwa naongea na shemeji.
Unashemeje? Eh? Ndo kazi ambayo unajua hiyo ngazi.
Karibu ukae mume wangu.
Wewe. Ongea tu ambavyo sielewi. Unafanya nini hapo wewe?
Hamna mume wangu, karibu.
Nilikuwa naongea.
Mume wako. Mimi naweza kuwa mwanamke mbovu kituko kama wewe, samboi kama mimi. Mmeo. Wanifahamu, wanijua hapo ushawahi kuniona sehemu ile. Wanaita mimi mmeo. Eh? Alafu unamtetea wewe.
Tulikuwa tunaongea tu.
Mnaongea nini? Mbona mimi nikija mimi mnanyawaza? Mnaongea wenyewe.
Basi tukapumzike mume wangu. Acha.
Sasa wewe.
Bro.
Mmeo.
Mambo gani? Ah, bro,
Unataka kupigana? Ah, pigana mimi sasa kama umeamua kugombana kaka kwa sababu ya huyu uchafu ndio kugombana mimi.
ongea na wewe.
Ah, pigana sasa. Pigana. Unatuna eh?
Nimesha.
Wewe. Ah, gombana, pigana. Mpige haya, mpige mimi.
Wewe.
Haya, nipige mimi. Eh? Kama.
Hello.
Mambo vipi smart boy?
Da, fresh niambie.
Poa, uko wapi? Tukakutoe lunch.
Ah, mimi niko home tu hapa nimechill.
Okay, poa, jiandae basi nakupitia.
Da, poa basi mimi nijiandae. Dakika 0. Ah, poa. Sawa.
Ila tia maanani nilichokuambia, kesho nataka jibu langu, sawa?
Usijali ana kuhusu hilo.
Ngoja niende nyumbani mara moja afu nakuja, sawa?
Sawa, poa.
Vipi, uko bored?
Hamna. Kawaida tu.
Okay, twende.
Okay, poa.
Sasa
Hapo shemeji, ukikuta picha mbaya utafanyaje sasa?
Picha mbaya ndo za
Zozote tu ukikuta picha ambazo hazistahiliki kuonwa.
Nafumba macho.
Sasa hata ukifumba macho utakuwa ushaziona hizo picha zenyewe.
Siziangalie, nafumba.
Au ziangalie, lakini macho si atakuwa ameshaziangalia.
Basi nitaacha.
Amna. Hata hivyo nakutania hamna picha mbovu. Unaona fikiri ungekuwa na picha mbaya ingekuruhusu angalia laptop yangu hivi.
Umejisikia tu kula papai leo?
Ah, ila kwako, sio kwa ajili yangu.
Mimi? Mimi sipendi papai.
Leo upendi papai. Sio wewe ndio unasemaga sijui napenda papai, sijui nini.
Labda unanifananisha. Ila Derek, uko photogenic.
Haya. Hizo picha tu zinakudanganya shemeji. Umepigwa pigwa mapoda studio huko, nadanganyika.
Mbona mimi napotishwa mastudio manini si kama hivi?
Okay, asante. Lakini ukweli ndio huo. Kwa mimi si ndo mwenye picha na mimi si ndo najijua jinsi nilivyo. Yeah. Kwa hiyo papai kono umegoma. Niambie.
Ah,
Kwa nini hutaki?
wewe nimekuta muda wote umekaa zako huko, sasa ndo nakuja.
Hamna, mimi niko bafuni naoga shemeji. Si unajua kwa nimechoka kweli. Kweli siwezi kukudanganya.
Wewe.
Nakuletea juisi.
Juisi ya nini umetengeneza?
Si ndio kingine ambacho kimenichelewesha, imetia embe na passion.
Ninyeshe basi.
Serious?
Ninyeshe.
Serious nikunyeshe. Okay.
Juisi ya nini?
Si nimekwambia ni embe na passion.
Sawa.
Kunywa tena basi.
Tena bwana.
Hospitali. Umenielewa? Kwa sababu umekaa hapa muda mchezo naambiwa unaumwa. Twende hospitali please.
Mimi nimejisikia tu vibaya na kuumwa sio, yaani sijaumwa hivyo. Tumbo kuumwa mwanamke jambo la kawaida. Utaumwa tumbo kila siku utaenda hospitali.
Kuumwa jambo la kawaida. Unajua kwamba malaria inapita tumboni?
Tumbo.
Unajua hicho kitu? Eh?
Sawa, lakini itakuwa tu homa, nitakunywa pana.
No. Hizo hivi matangazo ambayo yanatangazwa redioni, ukijisikia dalili yoyote kama daktari, unasikiaje wewe? Tumbo sometimes malaria inaanza kwenye tumbo. Umenielewa? Unalema malaria, tumbo, kizunguzungu, dalili za malaria. Twende hospitali, nafikiri ndio suluhisho.
Sina malaria mimi. Itakuwa labda tu homa, nitakunywa Panadol baadaye.
Sikiza baby, siwezi nikakaa naye hapo unaumwa. Unateseka, mimi niko hapa. Twende hospitali tuangalie tatizo ni nini, upate matibabu, upone. Kwa nini usiende hospitali? Eh? Ah, nyanyuka bwana, acha uvivu bwana. Kajiandae.
Nikajiandae nini? Si tunaenda tu hapo dispensary.
Una kitu cha kubeba mkononi?
Ngoja nichukue mimi.
Sasa unaona hospitali ndio kama unalia nini?
Ah, twende.
Zakaria, congratulations.
Oh, thank you.
Mpenzi wako ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio. Hongera sana Alice.
Asante dokta.
Unaweza kujua kwa nini nakupa hongera? Kwa sababu wanaume wengi wanatafuta watoto ila hawapati.
Yeah.
Zakaria, are you okay?
Yeah, I'm okay.
Really?
Yeah. Sawa.
Okay. Sawa, taratibu nyingine zitafuata. Karibuni sana.
Okay, asante dokta.
Okay.
Wewe, nikuite mke wangu mimi. Ni kitu gani umekosa? Hebu jaribu kuelewa ni kitu gani umekosa? Napenda sana kuitwa baba, lakini sio kwa staili hizo unazoleta wewe. Hebu niambie mimba ni ya nani? Naongea na wewe. Mimba ni ya nani hiyo?
Sina mimba.
Una mimba? Una mimba yeye? Daktari amesemaje? Daktari akasemaje?
Nayo.
Unayo? Haya, niambie sasa mimba ni ya nani hiyo? Kama una mimba basi niambie ni ya nani haraka sana.
Mimi sijui.
Hujui imeingia kwa upepo hii? Niambie. Wewe sikiliza nikwambie, mimi ni mtu mbaya. Nitakufanya vibaya. Mimi sio uliyenizoea. Umeelewa? Sasa nakwambia hivi, kaa ufikirie, unipe jibu lenye akili kabisa ambalo unalitengea katika akili hii. La sivyo tutaelewana. Hivi umekosa nini humu ndani? Umekosa kitu gani wewe? Why? Kwa nini? Wewe. Alafu sasa na lazima labda nikueleze kabisa yani kwamba mimi naporudi narudi na sura nyingine. Ni boy. Na mikolo. Misokolo wewe.
Hello. Niambie shoga.
Ana mwanzo na mimba.
Una mimba? Hongera.
Hongera nini? Mimba sio ya mume wangu.
Makubwa.
Au shemeji yangu.
Ya Eriki. Utamwambia nini huyo mmeo?
Nasela hata nafanyaje Mungu wangu?
Kwa saizi sina tala kuongea. Nitafute jioni.
Utakuja? Usiache kuomba.
Oh, karibu.
Asante Ana, naomba uniambie ulichoniitia kwa sababu sina muda wa kuendelea kukaa.
Hivi na mbona haraka hivi? Okay. Naomba nikwambie kitu kimoja tu. Vipi, umefikia wapi na jibu langu?
Sikiza nikwambie Ana, nishakwambia hilo swala kwamba haliwezi kuwezekana. Kwa nini unaforce vitu ambavyo haviwezi kuwezekanika kabisa?
Wewe unajifanya kidume, unajua kujaza watu mimba eti?
Mbona nashindwa kuelewa Ana?
Utanielewa tu. Wewe si umemtia shemeji yako mimba? Au unafikiri hatujui? Taarifa yako. Usipolala na mimi, ni lazima hizi taarifa zitafika kwa kaka yako. Nitamwambia ile mimba ni ya kwake, sio ni ya kwako, sio ya kwake.
No, no Ana. Serious hakuwezi.
Nisalime.
Si nimekwambia ni embe la pasta.
Wewe vipi, mbona unaingia kama mwizi huku unachungulia chungulia? Kuna nini?
Hamna. Vipi dada?
Sitaji salamu yako. Umefuata nini hapa?
Si nilikuwa naingia ndani, tulikuwa kuna shida.
Ndio uingie ndani kwa kuchungulia. Kuna nini cha kwako hapo labda?
Hamna.
Haya, naomba utoke hapa.
Naona umenunua laptop mpya. Umeninunulia nini? Tena kitu cha MacBook.
Haikuhusu. Naomba utoke hapa. Vipi mbona unielewi? Please. Toka bwana wewe. Vipi wewe?
Okay, basi poa.
Jamani. Watu wengine vipi hawa?
Hello.
Hello. Nimepata kithibitisho kingine cha kumpelekea kaka yako. Nimeona picha zako za utupu za kwako na shemeji yako.
Wewe si unajidai mjanja wewe. Utaiona dawa ya jeuri.
Hello?
Ya, niko hapa nje ya ofisi yako.
Ndio.
Kuna jambo la msingi sana nataka nikwambie shemeji yangu.
Samahani, sasa naenda kwenye kikao, labda tuone baada ya masaa 2 nafikiri ndo nitakuwa free.
Aya, poa.
Okay, thank you.
Wewe si unajidai mjanja wewe? Na utakula jeuri yako. Imebaki dakika chache sana niweze kuonana na kakako nikamuonyesha upumbavu wako.
No, Anna, nakuomba usinifanyia hivyo. Mimi niko tayari kwa chochote, naomba usimwonyeshe kaka hizo picha, ataniua mimi, nakuomba. Niko tayari kwa chochote mimi nitafanya, Ana.
Hapa niko njiani naelekea hotelini Grand Villa. So nina nusu saa tu kuelekea kwa kakako nikamuonyesha upumbavu unaofanya na shemeji yako. Wewe si unajifanya mjanja wewe?
No, basi mimi nakuja hapo, nakuwa sasa hivi hapo, nakuja sasa hivi hapo hotelini, nakuomba Ana usinifanyie hivyo.
Nakupa nusu saa tu, kazi kwako kuniwahi.
Okay, nakuja Ana, sasa hivi nakuja.
Unajua mwanangu anazingua bajaji.
Ah, inazingua wapi mwanangu, na haraka kishenzi yani da. Ah.
Kwa sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje vipi sasa mwanangu, mimi nina haraka.
Tunasikiliza kama vipi nini? Angalau bajaji nyingine basi.
Ah, mwanangu unazingua, ungeniambia toka mwanzo bwana, mimi nina haraka babu. Poa, sasa bajaji yako mbovu unanichukuaje? Unajua kabisa bajaji yako mbovu babu. Ah. Yaani babu, yani ungeniambia tu bajaji ipo kibao ningeacha mwanangu.
Nitafanya chochote ana ambacho nakihitaji wewe, nakuomba tu mradi hizo picha sizione kaka, ataninyonga mimi.
Wewe muoga eh? Wacha nifanye kazi yangu.
Nakuana, nakuomba, nakuomba. Na niko chini ya miguu yako, naomba usinipeleke hizo picha. Mimi kaka ataninyonga.
Oya bro, nauli yako, nauli yako.
Niambia tu bajaji ipo kibao ningeacha wanangu. Ana, mimi nashukuru sana kwa kutokumpelekea kakaangu picha. Pia naomba niseme asante kwa kunisaidia kumlipia ile pikipiki, maana sijui ingekuwaje leo. Nilikuwa naumbuka. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Okay. Ila yote uliyosababisha wewe. Ungenikubalia mwanzo wala tusingefika huko. Na ilibaki kidogo tu nimpeleke kaka yako.
Yaani sijui hata ingekuwaje kama kaka angeziona zile picha. Ana, nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi niko tayari kwa chochote Ana.
Unaogopa eh? Okay. So tunaenda kwangu.
Sawa, haina shida.
Sasa mfurahishe. Twende.
Oh. Hai. Hai. Hai.
Lo, nyesi mnajifanya janja nyie. Leo lazima niwachomee. Na niko na Eric nakula naye bata hapa. Afu nikimaliza lazima nikaseme kwa Mr. Eric. Eric.